Ya ardhi inaweka juhudi kubwa kuhakikisha kwamba kila mwananchi ambaye anaweza kupata hati apate na apate kwa wakati. Mtakumbuka kwamba Wizara ya Ardhi hapo awali ilikuwa ina kamishna mmoja tu Tanzania. Kwa hiyo mtu wa Katavi alikuwa anahitaji kuja hadi Dar es Salaam kuhakikisha kwamba anapata hati. Mtu wa Mara hivyo hivyo. Lakini sasa hivi serikali yetu imeweka utaratibu mzuri kwa kuwa na makamishna wasaidizi kila mkoa ambao watakuwa na jukumu la kuhakikisha hati au kazi zote za ardhi katika mkoa husika wanazisimamia na kuzikamilisha. Hilo ni jambo kubwa. Kwa hiyo napenda wote tuipongeze serikali yetu kwa hiyo. Maana yake ilikuwa ni kazi kubwa sana, yaani ni matajiri tu ndio walikuwa wanapata hati. Hata wakati huo alikuwa anasema kununua kiwanja chenye hati ilikuwa ni kazi kubwa, gharama kubwa, kwa sababu upatikanaji wa hati ilikuwa ni kazi kubwa. Lakini sasa hivi kutokana na juhudi zinazofanywa na serikali yetu, tulikuwa tunatoa hati ofisini, lakini tukaona ofisini haitoshi, tuwafuate wananchi. Na siku kama za Jumamosi ndio imeonekana ni rahisi kuwapata wananchi, maana najua wote mna shughuli zenu. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana kwa kuweza kufika. Lakini labda niongee kidogo kuhusiana na urasimishaji. Urasimishaji ni nini? Maana ni swala ambalo bado wananchi wengi hawajapata elimu ya kutosha kuhusiana na hilo. Urasimishaji ni kupanga makazi ya watu kwa kuzingatia walivyoendeleza, alafu kuwapimia na mwisho wa siku kutoa miliki. Kwa hiyo serikali, kwa sababu maeneo yaliyokuwa yanapaswa kupangwa ni mengi, ikaonekana njia bora ni kutumia makampuni ili yaweze kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo yale makampuni yana kazi ya kutambua, kupanga na kupima, na wao wanatoa kwa wananchi kitu kinaitwa survey plan. Pamoja wananchi wengi, makampuni mengine yamekuwa hayatoi elimu nzuri kwa wananchi, wanasema sisi tukishamaliza tunawapa hati. Ndio maana wananchi utasikia wanalalamika kwamba mimi nimetoa 150,000 mwaka 2017, lakini leo ni miaka 4 au 5 sijapata hati. Inachotakiwa wajue kwanza lazima upate survey plan, yani ramani ya upimaji. Ukishapata ramani ya upimaji, hatua inayofuata sasa ndio utalipia gharama za kupewa hati. Lakini hata hizi gharama za kupanga na kupima, serikali imeweka jitihada za kuzishusha. Hapo zamani ilikuwa kupima kiwanja kimoja ni zaidi ya shilingi milioni, lakini ikashushwa. Serikali ikaona hawa wananchi wataweza, hasa ukizingatia umuhimu wa kuwa na hati. Hati itakupunguzia migogoro, kwa maana mipaka yako utaijua, baadaye ya kuwa na mpaka wa labda visamvu wa migomba ambao mtu yeyote anaweza kuingoa. Lakini ukiwa na hati, yani mipaka yako inabainika. Zaidi ya hiyo, hati unaweza kuitumia kama dhamana. Sisi tunatumia kama ili kuongeza kipato chetu, tunatakiwa tutumie rasilimali zetu kama dhamana. Dhamana kwa maana ya kupata mikopo, lakini dhamana pia itatusaidia pale ambapo kutakuwa kuna mmoja wetu mwanafamilia mwenzetu ambaye ana matatizo ya kisheria. Utaenda mahakamani, watakwambia lete hati, na hatujui lini tutaingia kwenye matatizo hayo. Kwa hiyo ni muhimu kuwa na nyaraka hiyo. Kwa hiyo ndio maana serikali ikaamua sasa kila mtaa wapangiwe maeneo yao, wapimiwe na wapewe hati. Kwa hiyo tujue hiyo ni muhimu. Kwa hiyo ile gharama ikawa imeshuka, wakati huo ilikuwa shilingi milioni 1, ikashuka hadi sasa hivi ikashuka hadi 350,000. Lakini Mheshimiwa Waziri Mheshimiwa Lukuvi wakati huo aliamua kuishusha kwa kushirikiana na watendaji wengine hadi 250,000.
Lakini bado kukawa kuna malalamiko kwa wananchi kwamba bana, hii kiasi ni kikubwa, ikaamua ishushwe hadi 150,000. Iliwekwa 150,000 kwa matarajio kwamba watu wote katika mtaa ule watalipa, lakini hiyo imeshindwa kufanyika. Watu wakawa wanalipa katika mtaa ambao kuna watu labda watu 10, unakuja kuona waliolipa ni 4. Sasa ikiwa inafanyika hivyo, inakuwa ngumu kukamilisha ile kazi kwa wakati. Kwa hiyo napenda kuwasisitiza makampuni, lakini hususan kamati za urasimishaji, kuhamasisha wananchi kulipa. Tusipowahamasisha wananchi kulipa, tutaendelea kulalamika kwamba kazi haziishi. Kwa sababu ili eneo lipimwe, kuna vitu lazima vifanyike kwa pamoja na vitu vingine vinaweza kufanyika kama we mmoja mmoja. Maana mwananchi anafikiri ukilipa 150,000 kama we peke yako kwenye mtaa mzima haiwezi kusaidia kukamilisha upimaji. Ili upimaji wa eneo lile ukamilike, mnatakiwa muwe wengi, wengi ili iweze kusaidia kugawana ile nini gharama. Kwa hiyo ni cha msingi sana kuhamasisha watu walipe. Lakini pia kwa makampuni yetu haya ambayo yaliyopewa hiyo kazi kushughulikia swala hili, kwa maana kwamba wengine wamepewa hela lakini hadi leo hawajakamilisha kazi zao. Sisi kama wizara tunaendelea kuchukua hatua kuhakikisha kwamba yale makampuni ambayo yamelipwa lakini hayajatekeleza kazi zao, hatua ziendelee kuchukuliwa. Tumeendelea kuchukua hatua kwa kufungia makampuni. Sasa hivi tumefungia makampuni 3, tumesimamisha wasichukue kazi nyingine makampuni 7, lakini tumepeleka makampuni 14 kwenye vyombo vya uchunguzi kwa maana TAKUKURU pamoja na polisi, ili kuona kama hayo makampuni yamefanya aina yoyote ya jinai, wamechukua hela za watu wakazitumia vibaya. Maana kule watahitajika kutoa taarifa ya matumizi ya hela waliopokea. Kwa hiyo na kamati ambazo zinasimamia hayo makampuni, wekeni jitihada kuyachukulia makampuni hayo hatua, kwa sababu mkataba wa kazi hii ulifanywa baina ya kamati na makampuni. Kwa hiyo kamati wakikaa pembeni hawachukui hatua, inakuwa ngumu hata kwa wakati mwingine kwa serikali, kwa sababu yule mtu ambaye aliingia naye mkataba amenyamaza kimya. Hilo ni muhimu sana. Swala lingine ambao mimi napendaga kulisema, kwa sababu wakati mwingine tuseme kwa uwazi, ni swala la kuwa na plan B. Wakati kuna maeneo, kuna makampuni ambayo yanaonekana hata ufanyeje, tumepeleka polisi, tumechukua hatua, tumekamata mali zao, lakini uwezo wa kukamilisha kazi wameonekana wameshindwa. Bado naambia wananchi ni vizuri kuwa na plan B. Plan B, na sisi kama Wizara ya Ardhi, hatua ambayo tunaendelea kufanya ni kutengeneza vikundi vidogo vidogo, na namuelekeza mkurugenzi wa manispaa, lakini kama mkuu wa idara, tutengeneze vikundi vidogo vidogo vya wataalamu. Kuna wanafunzi wengi ambao wamemaliza chuo ambao wanajua kupima, basi wachukuliwe hao watu waende kusaidia kukwamua katika yale maeneo ambao urasimishaji umekwama. Hiyo inaonekana imefanya kazi vizuri katika maeneo ya Goba, katika maeneo ya Mbezi, Msigani. Watu waliokuwa wanalalamika miaka mingi, kazi zao zimeweza kutoka. Kitu muhimu ni kwamba wale wananchi, kwa wale ambao hawajalipa, basi walipe kupitia hizo kamati za urasimishaji, ili ile kamati ya urasimishaji iwa nini walipe wale vijana waweze kukamilisha kazi pale zilipokwama. Hiyo ni plan B. Lakini hii haiondoi jukumu la makampuni kukamilisha kazi zile za urasimishaji walizoanza, kwa sababu walichukua hela ya wananchi. Ila pale inaposhindikana kabisa, bado naona ni muhimu tuwe na plan B wakati hatua zinaendelea kuchukuliwa kwa yale makampuni ambayo yameshindwa kufanya kazi. Kwa ndugu wananchi, leo hii Tutatoa hati. Sasa hivi wizara yetu au serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan imeweka utaratibu mzuri wa utoaji wa hati. Hati sasa hivi ukishakuwa na nyaraka zako zote zimekamilika, tunaweza kukutolea hati yako ndani ya siku moja. Nyaraka zako zinachohitajika ziwe zimekamilika zote.